Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ni siku njema Mungu ameitenga nikutane nawe, tufundishane nawe ili turekebishane kuhusu maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu, mwanadamu Mungu alimuumba na akamweka ulimwenguni, duniani. Mwenye akili, mwenye kuwa na ufahamu atambue Mungu ndiye aliyemuumba. Na kipindi ni Tuliza Moyo. Wacha nikasome mstari. Naomba kwanza. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, kipindi cha Tuliza Moyo nakuja hewani kwa ajili ya kugusa watu mioyo yao, kwa ajili ya kuinua mioyo yao, kwa ajili ya kuwapaka mafuta wawe watulivu katika mwenendo wao, katika maisha yao. Nakuja kinyume cha pepo kuwaibia imani na kemea hilo pepo lipate kushindwa. Baba, ukasimame nao, tasema asante. Ni kwa Yesu nimeomba, amen. Mtazamaji mpendwa, wakati naingia kwa kitabu cha Yeremia 31 kuanzia penyewe, unielewe, usikize na uelewe. Biblia inasema hivi: wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote. Ukiangalia mstari huu unatuhimiza ya kwamba yeye ni Mungu ya jamaa zote katika dunia hii, katika ulimwengu huu. Yeye ni Mungu wa jamaa zote. Na kuwa jamaa wa Mungu wa jamaa zote, ujue kusaliwa kwako ulisaliwa na maisha ikafika mahali ukaona ikaanza kulemea, ikaanza kuwa mzito, lakini Mungu alikuwa pamoja nawe, alikusukuma mpaka ukaenda shuleni, ukasoma, umefanya mtihani ukapita. School fees ilikuwa ngumu, lakini Mungu alisimama na wewe mpaka ukaenda college. Kumaliza college, kukaa mwaka moja mbili, ukaanza kujiwasia, mbona Mungu ameniacha? Mungu hajakuacha, ako pamoja na wewe. Anasema yeye ni Mungu ya jamaa zote. Mwanadamu wowote Mungu atasimama na yeye. Wakati umekaa miaka mbili bila kuenda college, Mungu amefungua, umeenda college, umemaliza college, umepata kazi, Mungu ako pamoja na wewe. Ndio vile mwanadamu maisha iko, tuna milima mabonde. Wakati unaopanda mlima, utapanda mlima sana, utaanza kuteremka. Mpendwa mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, ebu tuliza moyo, usiwe haraka ya kusukuma moyo wako kutaka vitu vya haraka. Enda polepole, kitakuwa kitu cha furaha yenye manufaa. Mpendwa, wakati Mungu anasema yeye ni Mungu wa watu wote, yeye hajachagua, hajasema yeye ni Mungu wa watoto, hajasema yeye ni Mungu wa wazee, hajasema Mungu wa mama, watu wote wote. Hata ikiwa ukiwa na alama kwa mwili, wewe haujiwezei kwa ajili ya ulema, Mungu anakupenda. Shukuru Mungu kwa ajili ya pumzi unapumua. Na usimame kila wakati wanapotembea useme ya kwamba Mungu, asante kunipa uhai. Ile baraka umeniwekea nitaipata. Kuwa na tumaini, tuliza moyo mpendwa. Na tuko na mambo tofauti yale inafanya mwanadamu aanze kuona Mungu amemwacha. Hapana, Mungu hajakuacha, Mungu anakupenda. Unaweza kuwa kila wakati ni kukonjeka, wakati ni kukonjeka. Hata watu wako wanasema ya kwamba afadhali heri ufe, lakini wacha nikwambie, hao ni wanadamu, watasema tu heri ufe, lakini Mungu na ni wa watu wote, ni wa wagonjwa, wazima, wenye wana kitu, maskini, hata uwe nani, Mungu anakutambua. We ni sharti umtambue, sharti umtambue tu yeye ni Mungu aliyekuumba. Mungu atakutendea mambo makuu.
Mungu atakuinua. Mungu atakujasia pengo lile liko katika maisha yako. Na akikujasia atakujasia kisiri, pole pole tu. Anangoja watu waongee, wakucheke, wakuchekelee, wakutemea mate, wafanye nini, lakini haya akitenda, anatenda mpaka tena wakati mnakutana nao wanasimama na kuangalia, wanaulizana ni yeye ama ni mwingine. Hata wengine watakuita ni wewe ama ni mwingine, wanakujia life kwa ajili Mungu amekutendea jambo lile hawakutarajia utatendewa, na Mungu naye anakutendea. Naenda kwa mstari ya pili, inasema hivi: nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yani Israeli, hapo nilipokwenda kumstarehesha. Bwana alinitokea zamani akisema, nami nimekupenda kwa upendo wa milele. Unasikia Mungu vile anakuambia wakati unamtambua yeye ni wewe ni mtoto wa Israeli, Mungu wa Israeli anasimama na wewe. Anasema ya kwamba wakati utamtambua yeye ndiye aliyekuumba, atasimama na wewe, atatembea na wewe kwa mipango yote, yeye pamoja na wewe kwa mavazi atakuwa pamoja nawe. Wakati wa chakula atakutafutia, wakati wa school fees atakutafutia. Mpendwa wa ule umefanya mtihani, mtoto umefanya mtihani, tuliza moyo, wacha kuharikishana na wazazi. Hata wanaona haya ya kuona ya kwamba umekaa kwa boma bila kuenda shule, wanaomba Mungu awafikie, na wakati ndio huu Mungu anawafikia. We tuliza moyo mtoto, tuliza moyo mwenye unataka kwenda college, tuliza moyo mwenye ulikuwa umepanga utafanya kitu na hujafanya. Tuliza moyo, Mungu ako pamoja na wewe na anasema ya kwamba anakupenda, anawapenda. Uwe mama, Mungu anakupenda. Uwe papa, Mungu anakupenda. Uwe mtoto, Mungu anakupenda. Ikiwa anakupenda na anakuahidi hata kuacha milele, wasiwasi ni ya nini? Ebu jipe moyo, endelea kufanya study vitabu. Ikiwa wewe ni mwanashule, fanya study ya vitabu. Ukiwa wewe unataka kuenda college, ebu jipe moyo kuomba na kunyenyekea. Ujipe moyo, utaenda. Ukipata kitu cha kelele, cha kusosana kelele ndio wakupee kitu kama hicho, hakina maana, huharibika haraka. Lakini ya kupata kwa upole ni ya kutumu milele, ni ya kutumu miaka, ni ya kutumu mpaka inie jamii yako. Itainua jamii yako. Afadhali upate kitoko lakini inue jamii yako kuliko kung'ang'ana kwa kusozana, uende makusudi kwa college, na wakati unapata pesa utaona pesa ifanya kazi. Watu wengi wanapata mishahara kubwa sana, lakini hawakuwa na utulivu, walikuwa wanafukusana na wazazi, hata wanapelekana kwa chief, ati ndio chief awasimamie uende college. Wakipata kazi ni pombe tu, wakipata kazi ni kulewa, wakipata mshahara au ni kuenda tu kando kando. Lakini ukinyenyekea, uende kwa upole na Mungu akupee vile amesema anakupenda, unapata kazi kwa njia mzuri, mshahara yako itakuwa ya manufaa, itasaidia jamii yako, hata utasomesha ndugu yako mwenye ako kwa nyumba yenu last born, kwa ajili ulituliza moyo na ukakuwa mvumilivu. Ndugu yangu, kuwa mvumilivu, mali ya haraka inaenda mbio, inaisha. Tuliza moyo upate mali ya kutulia ili usaidie wenzako. Mali ya haraka mtu akikuibia utamstaki. Mali ya haraka wakati inaisha utakuwa hata wasimu.
Kwa ajili unapenda vitu vya haraka haraka. Mungu anataka utulize moyo. Ukipata ukuwe na mali yako kwa njia ya upole, kwa kunyenyekea, na tena uwe msikivu. Wakati unaona watu wanasema jambo hili ni mbaya, unasema ndio ni mbaya, lakini unaenda tena unakaa chini, unatuliza moyo, unajiuliza, na hili jambo wamesema niende na mnakaa nalo. Mtu akupayuka, najua hiyo, najua hapo haujui kitu. Kaa utulize moyo, utulie kwanza, akili itulie. Wakati unatulia, utapata Mungu amekuchagulia jawabu moja, jambo moja, na litakuwa na manufaa, na litakuwa matunda kwa wengine. Mpendwa mtazamaji wangu, ulikuwa umeamua ya kwamba hautaendelea na mradi wako, endelea na mradi wako, usife moyo. Lazima wakutusi, lakini wekasa mradi wako. Maono ile ulianzia mradi wako, si wale wale wanaongea hawakuwa na maono. Wewe ndio uko na maono, unda mradi wako, simamia mradi wako, jipe moyo, tuliza moyo, uone utasimamisha namna gani. Ujue wakati unataka kujenga nyumba, unaweza pata mtu anakuambia, si usongeze hii kona isonga hapa na hii nayo isonga hapa. Lakini kuongea ataongea tu, hata kuongezea mabati, hata kuongezea msumari, hata kofia peke yake hata kuongezea. Lakini kwa kuongea ako mbele. Unatuliza moyo, usikasirike. Wewe wacha ongea, malize yako maono yako uko nayo. Yenye ilifanya waanze kujenga iko, yenye ilifanya ufikirie kujenga nyumba iko, yenye ilifanya uanzie business uko na jawabu. Mpendwa, tuliza moyo. Nakwambia utulize moyo ili matunda ikija utaila kwa upole. Na ujue ya kwamba tuna asali. Asali ni tamu sana. Wanaweza weka kwa kibui, waweke juu hivi na vibui mbili. Kibui moja watopoe shimo kubwa, hiyo asali inakuja haraka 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 haraka, na ila kibui ingine watopoe na kamshumari, inateremka pole pole, katoni kidogo, tat tat tat, na hii yenye inakuja haraka ni kani unastahili ulambe. Hii haraka ukilamba haraka haraka utatapika, lakini hii ndoko wakati unailamba tu ni kidogo, lakini tamu, nayo haitadhuru appetite yako. Wapendwa, tuliza moyo kwa kila jambo. Ukitaka kutenda jambo, tuliza moyo. Ukitaka kuanza kuongea, hata ukienda kwa umati ya watu, tuliza moyo. Uchukue heading ya neno ndio uanze kuongea, kuliko kufumania. Kufumania neno ni mbaya. Haleluya. Epuka, ende pole pole. Kristo amesema watoto wa Israeli anawapenda wote. Hata wewe Mungu anakupenda. Ikiwa wewe ni mgonjwa huko chini, Mungu anakupenda, atakuamsha, atakuponya. Ikiwa hauna mali, Mungu atakupea ile unatoshana naye. Sasa wewe unataka mali mamilioni, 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 ni sawa, lakini kuyalinda ujui. Wakati anakuangalia ukisonga, ndiye akusongezee kidogo. Yeye kidogo anakusongezea. Ukitumikia vizuri atakuongezea. Na ukiwa mtu wa matusi atapunguza. Mpendwa, ningependa ikiwa unanifuata unyenyekee. Unyenyekee kabisa. Wakati unanyenyekea, Mungu atakupangia mipango yake. Mungu atakupanga vile utakuwa dunia hii. Mungu atakupanga vile utatembea. Mungu atakupanga hata kwa kufaa. Mungu atakupanga hata kwa malisho ya watu wako. Mungu ni wa neema. Mungu ni wa neema. Na hakuna siku utakutana naye live. Hata utakutana naye kwa moyo wako kama umetuliza, utakutana naye. Na atakuonyesha wewe uko sawa sawa. Mpendwa, ni wengi wale wako na hasira. Hasira inaua na haipepi.
Ukiangalia kitabu ya Ayubu 5:2 inasema, kwani hasira umuua mtu mpumbavu na uwivu umuua mjinga. Je, nyinyi wawili katika nyumba yenu hiyo ni nani mwenye ako na hasira na nani mwenye ako na wivu? Kama ukiangalie mambo mawili haya, isiwe katika nyumba yenu, isiwe katika watoto wako. Watoto wa kuchemuka moyo haraka ni Kaini. Kaini alichemuka moyo mpaka akaua ndugu yake Abel. Na haya maneno iko, unapata watoto wa tumbo moja wanafukuzana kwa maisha. Huyu akifanya hii, huyu anafanya hii, huyu anafanya hii, alafu tena wakikaa kidogo, wakati wanaoa, wataoa wanafukuzana hivyo. Na hujui wale wanawake wamekuja, mahali wametoka ni watu aina gani. Kuna wale wanatumia mitishamba, kuna wale wako na majini. Mtaangamia kwa haraka sana. Enendeni kwa unyenyekevu, mtambue kanisa, mtupu, mng'oe mazera zote sababu zenu walikuwa wanatumia. Babu zenu ikiwa walikuwa wanatumia pombe, ukemee. Ikiwa walikuwa wanatumia miungu, kemea. Ikiwa walikuwa wachawi, kemea. Mungu aingie ndani mwako, neno la Mungu lisimame, utapata boma lako limesimama. Pasipo kutubu hutaenda popote. Na hata ukienda college ya Biblia, tena nyenyekea, utupu, usikize walimu wako ama mchungaji wako vile anahubiri. Na hata ukiwa mhubiri, ukihubiri tena na ujiangalie ni jambo gani unatenda. Ikiwa unatenda mazuri, utaendelea kuhubiri watu wakisikia. Ni ukitenda mabaya, unafika ukingoni. Wapendwa, tuliza moyo. Sio tuliza moyo limesimama tu wewe mwanadamu, wewe peke yako, hapana. Kila mtu atulize moyo. Na wakati unatembea watu wanakuonaje? Ukiwa mtulivu, ukitembea unasikia tu huyo jamaa. Hata ukitembea tu ikiwa umetulia na ufai mzuri, tuna wale watakuita mwalimu, watakuita head teacher, watakuita mhubiri, watakuita ofisa, kwa ajili unanyenyekea ukitembea. Mpendwa mtazamaji, na kuomba tu kwa neema ya Mungu, tuliza moyo upate baraka zako. Tuliza moyo upate mali yako. Tuliza moyo ulinde jamii yako. Wacha kujipanga unataka kutoroka kwa ndoa. Kaa chini, tuliza moyo. Jambo gani lile lina Biblia nini Kiswahili, kwa Kiswahili wanasema panapo wasee aliharibiki neno. Si uko na wasee, si uko na jamii. Kaeni chini mtengeneze badala kukimbia kimbia huku. Tuna wazee wengine tena ni wanasukuma watoto kwa njia mbaya. Badala uambie mtoto kaa chini kuambie, unaambia fukuza huyu, fukuza huyu, fukuza huyu. Wewe unataka afukuze mara ngapi? Na wewe ni wangapi mahali huko? Tuliza moyo mama, jenga mtoto wako. Mtoto wako kumsukuma afukuse mke na amemaliza miaka 20, 30, ujue ya kwamba unaharibu mtoto wako kijana. Na hakuna siku utaleta mwanamke wewe mama mtoto ulete huyu msichana upee kijana yako, kijana muamini. Mwanamke ni Mungu anapeana. Kuunganisha, Mungu ndiye anaunganisha. Wewe wafundishe tu, akitaka kusosana wakija mahali huko, sema we wacha hii, wacha hii, tulizeni mioyo mkae pamoja. Lakini kuchagua wako ndio mzuri, huyu ndio mzuri, utapata wewe hauko pamoja. Mungu amani awabariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru jina lako nikisema na asante. Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Baba ukasimame na kipindi cha Tuliza Moyo. Baba wapendwa wasikie, tasema asante. Mademo nikuchinua na kemei pate kushindwa, ni kwa Yesu nimeomba. Amen. Mungu akubariki.